Frank,
Naam bosi.
unafanya upuuzi gani? Yaani na maana nimetoka tu siku chache tu tayari umeshaharibu kila kitu yani. Eh? Yaani inawezekanaje? Inawezekanaje? Yaani muda mchache tu tayari umeshaharibu kila kitu. Ina maana wewe huwezi ukachua ofisi ikaenda sawa. Frank, umezingua, umezingua, umezingua. Vipi, angalia, angalia mwanamke wangu, mwanamke wangu anatekwaje? Yaani nimetoka siku chache tu mwanamke anatekwa. Eh? Yaani, oya, mbona unafanya vitu vinaonekana yani vya ovyo, vinaonekana vya kijinga tu.
Bosi, nisikilize kwanza basi.
Nakusikiliza nini sasa hapa? Haya, ongea upuzi wako unaoongea. Nakusikiliza nini?
Sio mimi bwana, ni wakina West ndio wanafanya mambo yote hayo.
Frenki, huo upuzi mimi sihitaji. Frenki, nini? Yaani wewe ndo ambaye unafuata nafasi yangu, ndio maana nikiondoka na kuachia wewe nafasi kuhusu au mimi sielewi, au ni watu wa chini ambao sitakiwi mimi kuongea nao, kupiga story nao. Sasa unaponiambia sijui Wise sijui nani hivi, unanionaje mimi kwamba unahitaji mimi ndo nikagombezane nao wao?
Ah, hapana.
Frenki, Frenki,
Naam bosi.
umezingua, umezingua kweli. Nachohitaji, nahitaji mwanamke wangu apatikane. Nadhani unaelewa hili.
Naelewa bosi.
Nahitaji mwanamke wangu apatikane. Tafuta kokote, utajua unatafuta chini, juu, kulia, kushoto, ila nahitaji mwanamke wangu apatikane. Alafu pia nahitaji mdogo wangu awekewe ulinzi, isije ikatokea chochote kwamba sijui imetokea sijui shida yoyote kwa mdogo wangu. Sihitaji huo ujinga, nahitaji mdogo wangu awekewe ulinzi
Bosi,
sasa hivi.
bosi, Witi ametekwa.
Frenki, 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 Frenki. Ah! Yaani mdogo wangu mimi ametekwa, mdogo wangu mimi ametekwa Frenki. Frenki, Frenki, yaani itakufanya vibaya wewe au watu wako wote, yaani tawafanya vibaya, tawafanya vitu ambavyo mjawahi dhania. Usinione hivi, lakini nina roho mbaya, nina roho mbaya vibaya mno. Frenki, tafuta chini ya uvungu, miguuni kwako, miguu ya hao, sijui sehemu yoyote, kila mahali. Ofisi utaingia ofisi gani, utaingia nyumba gani, ila tafuta sehemu yoyote. Huyo ni mdogo wangu, ni mdogo wangu Frenki. Takufanya vitu vibaya, tafanya wewe, familia yako, ndugu zako, sijui na ukoo mzima. Oya, huyo ni mdogo wangu, alafu pia tafuta mke wangu. Nadhani unaelewa hilo.
Sawa bosi. Sawa bosi, hamna shida.
Acha upuuzi huo.
Lakini bosi, shit! Nisikilize, nakupa masaa 6 tu, wewe na vijana wote muhakikishe ya kwamba Malaika na Witi wao wamepatikana. Operesheni zote zinafutika kwa sasa. Ni kazi moja tu, kuhakikisha Witi na Malaika wawe wamepatikana ndani ya masaa 6. Unajua adhabu yako ni nini? Unajua adhabu yako ni nini? Kwa upuuzi uliofanya, unajua adhabu yako ni nini? Una masaa 6 tu ya kuweka kila kitu kikawa sawa. Upuuzi. Toka hapa!
Haipotei hata nikiwa mbali.
Shit!
Dachile Funky, Dachile Funky.
Ndoto nikafika kwenye mwanga, lakini mwanga ukanichoma moyo, ukabaki giza.
Sasa kinachomfanya asipokee simu ni nini sasa?
Tamani nipate zaidi, nikasahau nani mimi. Kila tabasamu la uongo linanikumbusha jana.
Ehe, linapiga sasa. Halo?
Ahadi.
Ehe, we mwanaume umeondoka hapa, hujaacha hela, hujaacha chochote. Unajua ndani hakuna kitu chochote. Mimi nawalisha nini ndugu zako? Salamu ya nini? Salamu ya nini? Mimi nawalisha nini ndugu zako? Baada ya saa ngapi? Na napiga simu zangu upokei. Baada ya saa ngapi? Eh? Mimi ndugu zako watanielewa hawa?
Sauti ya moyoni.
Ehe, huyo nani? Eh? Kwa hiyo wewe unaondoka hapa nyumbani, auachi hela ya kula, umekaa na hawala zako huko, si ndio? Eh? Kazini nini? Kazini nini? Kwa hapo kwa wanawake zako, si ndio? Eh?
Leo.
Kero za nini? Yaani unaondoka nyumbani, uachi hela alafu na we mwanaume wewe. Eh, amekata? He. Yaani nikatia simu mimi.
Haipotei hata nikiwa mbali.
Hi beauty. Nisikilize. Unajua wewe ni kama ua, alafu mimi ndo nyuki. I mean, mimi ndo nyuki. Kwa hiyo naomba nitue kwenye ua lako. Si unaona nani yuko bize bize, kwa hiyo I guess kwangu utakuwa sawa. I'm here for you.
Kama mapenzi ni makosa, basi mimi kwako ni dhaifu. Ahadi zako zanitesa, ila bado kwako ni mtiifu. Ahadi.
Afu wewe subiri kaka yako arudi nimwambie, muangalie vile. Mmekutana familia nzima wote hamna akili.
Haipotei hata nikiwa mbali.
Mbona hii imekuwa ghafla hivi? Huyu Greyman hakuwa akinitazama hivi hapo kabla. Nini kimemuingia tena Gray? Anamaanisha au ni mtego? Hizi swaga kama za kaka yake, lakini huyu atakuwa ametumwa na Mlai huyu, au yuko serious? Ila ni handsome. Naye ni wale wale, lakini hana kitu, maskini, hana hata kazi. Mlai akijua si ataniua. Na huyu mama humu ndani siku akitufuma tunafanya huu ujinga. Ah bana, mimi nilishamwahidi mume wangu sitomchiti. Niache haya mawazo ya kijinga.
Haipotei hata nikiwa mbali.
Ah! Jinga kabisa. Mambo gani sasa? Ah!
Niliondoka na ndoto nikafika kwenye mwanga, lakini mwanga ukanichoma moyo, ukabaki giza.
Detective Mlai.
Kwani tunafahamiana?
Bado.
Kwa hiyo hii ndo mara ya kwanza unafahamiana na mimi, si ndio? Au tulishawahi kuonana kabla labda? Eh? Sawa.
Nilitamani nipate zaidi, nikasahau nani mimi. Kila tabasamu la uongo linanikumbusha jana. Ahadi.
Napenda wanaume wanaoweza kubeba matatizo na changamoto zao bila makelele.
Oh. Inaonekana unapenda sana matatizo.
Matatizo yanapenda kukufuata wewe kwanza.
Mapenzi ni makosa, basi mimi kwako ni dhaifu.
Detective, hivyo ndio huwa unapoongea na wanawake wazuri kama mimi?
Ahadi zako zanitesa, ila bado kwako ni mtiifu. Ahadi, sauti ya moyoni. Ahadi,
See you around.
ahadi, haipotei hata nikiwa mbali. Ahadi.
Baby,
Niliondoka na ndoto nikafika kwenye mwanga, lakini mwanga ukanichoma moyo, ukabaki giza.
tulia. Baby.
Nilitamani nipate zaidi, nikasahau nani mimi.
Tena kinachonipa stress mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote.
Kila tabasamu la uongo linanikumbusha jana. Ahadi, ahadi, sauti ya moyoni. Ahadi, ahadi, haipotei hata nikiwa mbali. Ahadi, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ahadi.
Niwe. Frank, utaogopa mpaka lini? Nisikilize, tumegawana tayari maeneo huku, umefuata nini? Na kuhesabu mpaka tatu, moja mpaka tatu. Nataka uwe umefutika kabisa katika ile eneo.
La sivyo nitahakikisha na usambaratisha ubongo wako na mmoja chini na hutoamini macho yako. Moja, mbili.
Thank you. Unafanya nini sasa? Ujinga gani unafanya?
Lakini bosi, huwa hastahili kuwepo hapa.
Kwa nini?
Jogoo muda wote ni mharibifu tu huyu.
Ni mharibifu zaidi yako? Thank you. Unajua nahitaji kazi ifanyike vizuri. Kwa sina budi kubadilisha chochote ninachoona ni sawa. Unahisi wewe uko sahihi? Nikwambie kitu, hauwezi kurudi nyuma kubadilisha mwanzo, bali unaweza kuanzia ulipo hapo ili kubadilisha mwisho wako. Mimi nahitaji kubadilisha mwisho, sihitaji nipotee. Kunavyoona kitu kimeharibika, nahitaji niweke mambo sawa. Najua nawaza sana, kuna hatari na sehemu yenye hatari itabidi nimweke mtu hatari. Jogoo ni mtu hatari sana. Jogoo atafanya kazi na utamuongoza, ila yeye kwako ndo atakuwa kiongozi. Ina maana utakuwa unamwelekeza tu kwamba hapa ilibidi tupite hapa, tupite hapa, ila hauna maneno ya kumwonyesha. Frenki,
Relax.
Ninachohitaji tu ni kwamba mdogo wangu apatikane, mwanamke wangu apatikane. Kama umeshindwa wewe, mdogo atafanya. Frenki, mwongozo. Frank, tena kwanza babake.
Relax. Relax.
Tena
Yes.
vipi huko uchunguzi wa polisi wanasemaje? Tena vipi huko uchunguzi wa polisi unasemaje?
Uchunguzi bado unaendelea, kwa hiyo bado tunafuatilia na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa, lakini nilikuwa napendeza nikifuatilia vema na kwa muda mwafaka ili mambo yaende vizuri. Shangaa sana kama polisi hadi saizi hamna chochote walichopata.
Yaani hata sisi pia tuko kwenye uchunguzi na watapatikana.
Sawa, itapendeza mkifanya kwa uharaka. Natamani sana mwanamke wangu nimpate, lakini pia mdogo wangu.
Kuwa na amani, watapatikana. Uchunguzi bado unaendelea.
Sawa, okay.
Unaweza ukaenda.
Okay, sawa.
Hello?
Habari yako, Chief?
Nzuri.
Naomba uachane na kesi ya Mdachi mara moja.
What?
Nadhani unanielewa vizuri. Naomba uachane na kesi ya Mdachi mara moja.
Who are you? Who's speaking? Wewe ni nani?
Mimi kuwa nani haitakusaidia, lakini mtu anayekupenda na anataka kukuona atakwambia ukweli. Achana na hiyo kesi kabla haijakuumiza. Usifanye makosa, mkuu.
Hapana, look here, look here, look here, my brother. Sikujui nani na hutaki kujitambulisha ni nani, lakini kumbuka wajibu wangu. Fahamu mimi ni nani hapa na mwenyewe umeniita chief. Kwa hiyo mimi niko hapa kuliwakilisha jeshi la polisi. Nilikula yamini, nikala kiapo cha kulitumikia kwa uadilifu na uaminifu, lakini pia ni kuwasaidia wananchi wenzangu wa Tanzania kuondokana na dhuluma na uonevu ili waishi maisha ya faraja, maisha ya raha.
Unafanya makosa. Hii ni kubwa kuliko wewe.
I don't think that. Sifikirii kabisa kwamba wewe unaweza kunipa amri mimi hapa nilipofikia. Hello? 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 Nani huyu? Pumbavu. Anaweza kuniamrisha mimi kweli?
Elvis, Elvis, nilijua tu. Ah, lazima atakuwa ni yeye.
Ni nani?
Hey.
Na mbona unaonekana una stress sana?
Detective Angel?
Yes.
Mbona mnanichanganya nyinyi? Eh? Wewe umekuja lini wewe?
Nimefika muda si mrefu. Nimetoka kuwasili kwa chifu.
Sawa. Mimi nilienda chooni. Nilienda kuosha uso wangu. Wakati naangalia kwenye kioo mbele hivi, nakuja kuangalia kwenye kioo nimemwona Elvis.
Elvis?
Yes, Elvis. Nimemwona kwa macho yangu mawili. Haya, macho. Nimemwona Elvis. Na kama ni yeye kweli, nadhani ni yeye. Kuna kitu kibaya ambacho kinakwenda kutokea hivi karibuni.
Kwanza.
Yes. Na nimekuja kuangalia kwenye kamera, hayupo, hazipo michezo yake. Hii ni michezo ya Elvis.
Na kama kweli ni yeye, basi litakuja kutokea jambo kubwa sana hivi karibuni. Unapaswa kuwa makini.
Oh.
Yes. Kuwa makini.
Nini umefanya?
Kwani mwanangu, wewe kusoma tapicha uoni kicha wangu au unaona mixi bayashi eh? Wewe unaona kabisa hii maiti kicha wangu.
Sikiliza tena, nisikize kwa umakini sana. Kila risasi na jina lake, lakini kila tone la damu linahesabika. Damu isiyokuwa na sababu itatutia gundu katika kazi zetu. Umefanya makosa, na haya makosa uliyofanya yataweza kutugharimu sisi wote hapa. Tumefundishwa kufanya kazi kwa umakini na sio kuacha miili isiyokuwa na faida. Huyu hakuwa plani yetu sisi. Unatufanya tuanze kutetea ujinga wako na upumbavu wako. Next time fikiria kwa umakini zaidi ya hiyo bastola yako.
Ndo nini yani? Mimi nimeita hapa kwa mchongo huu moko tu vicha wangu, muje muone kazi niloifanya. Alafu sitaki kuongea vitu vingi washikaji. Sasa hapo mchawi nani? Wanangu sikilizeni, kama mmeshindwa kunielewa na mtonielewa, good day, enjoyini.
Unajua bosi, Hawa vijana wa Jogoo naona watatuletea matatizo sana. Inatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu washaanza kujiwekea maamuzi bila hata kutoa taarifa. Hii ni kesi mzee. Boss, inabidi tutoe ushahidi.
Sawa.
Wewe tena.
Hujafurahi kumwona mtoto mzuri ama?
Oh, nimefurahi.
Detective, mbona upokei simu zangu?
Mimi sikujua kama wewe ndio ulikuwa unapiga simu, alafu simu ngeni huwa mimi sipokei. Vipi?
Detective. Kiss me. Vipi detective? Hauamini kama umepata bahati kama hii?
Hapana, naamini, lakini ni vyema tungefahamiana vizuri, maana tunaonana tu wala hatutambuani.
Yaani na udetective wako wote huo mpaka sasa hivi haujafahamu jina langu?
Ningelifahamu nisingekuuliza.
Okay. Hi. I'm Haika.
Oh, jina zuri kama wewe mwenyewe ulivyo. Maana yake asante.
Yes.
Oh, naitwa Detective Mlai.
Sorry nakufahamu kabla hata sijakufuata. Anyway, kuna sehemu nataka nikupeleke.
Oh. Sawa, haina shida. Sasa tukaenda.
Sawa. Detective.
Yes.
Halo. Tunani The Garden sasa hivi.
Kiukweli nimefarijika sana, sikutegemea kama ningekuja sehemu kama hii.
Hii ndo The Garden bwana. Kwani upafahamu hapa?
Napafahamu, lakini sio mtu wa vitu kama hivi.
Anyway, sijui nikaongeze vinywaji.
Sawa.
Nakuja. Vipi?
Niko sawa.
Unaonekana kama una mawazo hivi.
Hapana, niko sawa.
Okay.
Oh.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa. Kiukweli sijui ni kushukuru vipi.
Yaani as long as uko na mimi.
Yeah.
Basi mambo kama haya yatarajie sana kwa sana.
Eti, eh? Sawa.
Maisha ni kuenjoy, sio kila wakati tu unakaa kaa tu. Unatakiwa utoke mara moja moja, unakuja sehemu kama hivi.
Ni kweli.
Lakini mbona kama unaonekana uko sawa?
Niko sawa.
Kweli?
Yeah, niko sawa.
Uh-uh.
Yule mbona kama jogoo?
Ndiyo, ni jogoo.
Oh. Sawa, ila nikuombe kitu. Naomba tuende tukapumzike, nimechoka sana. Kama hutojali.
Detective. Kwa nadhani mimi ni cheap kiasi hicho? Yaani kwamba unaweza tu ukaniomba mara moja.
Si Mdachi huyu?
Sasa nani asiyemjua Mdachi? Subiri kwanza, subiri kwanza. Detective, unataka kufanya nini? Eh? Hivi unadhani ukimfuata utapata chochote? Embo, kwanza tuondoke. Tumeshaona vya kutosha leo. Yaani hawezi kupata chochote. And by the way, nilikuwa nimeshakubalia request yako, lakini naona sasa unataka kuanza kuleta
Basi, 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 basi. Nimekuelewa.
Wewe nani?
Mimi ni kijana wa Jogoo.
Sikutegemea upuzi kama huo. Nilimhitaji Jogoo.
Ni kweli, lakini robo tatu ya maisha yake amewekeza kwangu. Kwa hiyo kama ananiamini, naona unaweza ukaniamini.
Sihitaji kumwamini mtu mwingine, na sijui hizo robo tatu au maisha yake amewekeza kwako. Sina haja ya kuongea ambayo nahitaji kumwambia Jogoo, ila kuna kijana wa IT ambaye mko naye pale, namhitaji. Kuna jambo nahitaji anifanyie.
Ya, ni kweli yuko.
Namhitaji kesho asubuhi, lakini mwambie Jogoo kwamba amenikosea sana, na akiendelea kufanya hivi ananielewa.
Kiongozi.
Babe. Babe, amka. Amka.
Nimechoka mama.
Amka basi.
Na nini? Kwani sasa ngapi?
Ni asubuhi.
Hmm?
Na mke wako anakupigia sana.
Hmm? Kuna swali nahitaji nikuulize.
Swali gani? Kwamba I'm okay kutoka na mume wa mtu? Mbona hilo mimi nalifahamu kabla hata sijakufuata.
Hapana, sina maana hiyo. Nataka nijue unamfahamu vipi Mdachi pamoja na Jogoo?
Detective. Sasa nani asiyemjua Mdachi na Jogoo hapa mjini? Hata mtoto mdogo ukimuuliza anawafahamu wa watu.
Oh. Na kwa nini ulinipeleka pale Zekari?
Kwa hiyo Mlai, umeanza kuniinterrogate sio?
No,
Umenichoka.
sina maana hiyo. Lengo langu ni kutaka kujua ulitaka niende pale au unipeleke pale ili niwaone na nijue nyendo zao, ama alikuwa lengo lako ni nini? Hebu niambie.
Detective, kama unataka kunihoji uniite huko kituo cha polisi huko ambapo mwenye hivyo vyumba vyenu na sio hapa. Kwanza hebu naomba tu uondoke, nenda kwa mke wako.
Mm-mm. Usiwe hivyo basi.
Nenda kwa mke wako.
Sawa basi. Aika, naomba basi hata cha asubuhi.
Cha asubuhi nenda kapewe na mke wako. Vaa uondoke.
Sasa ina maana unanifukuza?
Detective, ondoka nyumbani kwangu. Yaani naona ushaanza kuniharibia asubuhi yangu. Detective. Yaani ndio unaondoka kweli? Sio hivyo bwana. Hmm?
Vipi, unahitaji kunipa cha asubuhi?
Cha asubuhi nenda kapewe na mke wako.
Basi naomba japo hata kisi.
Unaenda bwana.
Kiss.
Unaweza kwenda sasa. Mwai mkeo.
Asante.
And by the way, usije ukafikiri kwamba Mimi nilikupeleka pale The Garden ili ukutane na jogoo au mdachi. No. Nilikupeleka pale ili tuweze kuenjoy. Ile limetokea tu kama coincidence. Sawa?
Oh, sawa. Unaweza kunipatia simu yangu?
Oh, okay. Nitakupigia baadaye.
Yaani huyu mbwa huyu. Yaani amelala nje ya nyumbani, nampigia simu apokei. Hivi huyu ni mwanaume wa aina gani jamani?
Oh. Shem, mambo vipi?
Mabaya.
Mabaya wakati nakuona unazidi tu kuglow nini, unapendeza. So beautiful. Sema unanikoshaga ukiniangaliaga na hivyo vimacho vyako. Yaani unanikamata.
Huyo kakako yuko wapi hapa eh? Yaani amelala nje, nampigia simu apokee. Ananiona mimi mjinga au? Eh? Ananiona mimi mjinga nauliza.
Nisikilize Shem. Usiwaze, yani I'm here for you.
Mungu wangu. Albert.
You caught my side, baby. You look into my eyes, I look into your eyes. The smell of your perfume makes me go crazy, crazy.
Sabrina. Unajua nilivyosikia huo mlio nilikuwa nakuwaza wewe tu.
Sabi, Gray, nini hicho? Sabi, umeondoka humu ndani? We Sabi, umetoka humu ndani?
Abe, niko hapa mama.
Albert yuko wapi? Nimesikia mlio, nini kipo? Gray yuko wapi?
Sijui.
Nimesikia mlio, Albert yuko wapi?
Hata mimi nimesikia ametoka.
Hata kama ametoka wewe humo ndani unafanya nini sasa? Si uende ukamfuatilie huko. Unashinda kwenda kumfuatilia mwenzio likesha kado mweno mwepalele taki. Ah. Namno kangine mpaka kalokotela kahe. Ah. Yakubika mapumbafu pumbafu tu.
Bosi vipi?
Safi Kevin. Kuna habari mpya?
Ndiyo, jana usiku Mdachi alikuwa The Garden na Stopa.
Na Stopa? Walikuwa wanafanya nini?
Wewe Steve, usimkatishe. Mwache aendelee kwanza.
Okay, bosi Mdachi alikuwa The Garden na Stopa. Na demu wake Stopa yule Black. Lakini pia alikuwa The Garden kuwepo yule askari Mlei.
Mlai? Mlai naye alikuwepo?
Ndiyo, baada ya kuniambia nimfuatilie Stopa, nilimfuatilia na Gunoma elekea The Garden. Ndipo ghafla akatokea Mdachi na kukutana naye.
Unajua bosi Mdachi kuna vitu anafanya bila uangalifu. Nadhani itatuletea mashaka sana.
Kevin, asante kwa taarifa. Unapaswa kuwa nao karibu, na kisha wewe utajifanya kuwa kijana wa IT. Sawa?
Sawa bosi, nitajitahidi.
Ah, poa, baadaye basi.
Sawa.
Bosi. Nadhani issue inakuwa kubwa sana. Sijui hata tunafanyaje.
Cool down, West. Kila kitu kitakuwa sawa. Mchezo mdogo tu.
Sawa. Ngoja tuone.
Okay. Sawa.
Basi sawa, nadhani nitahakikisha kwamba mtu wa mnada anapatikana, then nitakupatia majibu.
Sawa. Usikawie.
Sawa.
Nataka uniambie kitu kimoja. Ulikuwa unafanya nini pale jana?
Nilikuwa nafanya nini? Wapi?
Angel, sitaki kunichanganya wewe. Ulikuwa unafanya nini pale Sekate?
Nadhani uliona zaidi ulivyotakiwa kuona.
Oh. Ulikuwa na jogoo, si ndio?
Hapakuwa na jogoo pale, ingawa alitakiwa kuwepo. Ina maana detective, mpaka leo humfahamu jogoo?
Oh. Sasa ulikuwa unafanya nini pale?
Na nisipokuambia unanitisha.
Sina nia ya kukutisha, wala sipo hapa kwa ajili ya kukutisha. Nataka uniambie ni kitu gani ambacho kinachoendelea Angel? Ni kitu gani kinachoendelea? Hebu niambie nini kinachoendelea?
Labda na wewe nikuulize, ulikuwa unafanya nini The Garden na Aika? Hmm? Nakuuliza wewe.
Usitaki kunibadilishia mada hapa. Hali watu wanadondoka mtaani huko, watu wanakufa. Nataka kujua ukweli, nini kinachoendelea?
Mlai, na wewe niambie, ulikuwa unafanya nini The Garden jana? Au ulijua Mdachi ataonana na watu wa jogoo?
Oh. Unajua, inaonekana una siri nyingi sana na hautaki kuzizungumza.
Siri zangu zinahusiana na kazi yangu ambayo niliilia kiapo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, siwezi kukiuka kiapo changu. Halafu nikitaka nikuelezee siri zote nilizo nazo, nitahatarisha maisha yako pamoja na familia yako.
Wewe uhatarishi maisha yangu mimi pamoja na familia yangu mimi?
Detective, kumbuka kwamba mimi sina cha kupoteza. Wewe una familia, lakini mimi sina familia, kwa hiyo sina cha kupoteza. Hata wazazi pia sina. Alafu pia kumbuka, mission zote za hatari chifu ananituma mimi.
Oh. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kama nikija kujua kuna kitu kinachoendelea nyuma ya pazia juu ya hili, sitokuacha wewe wala huyo aliokuwepo nyuma ya pazia. Umenielewa sijui?
Mlai, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Endapo tutakutana nje ya ofisi hii, naomba ufanye kama hunijui na hatujawahi kuonana kabisa, kwa sababu jana ulitaka kufanya mistake kubwa sana. Kuwa makini.
Ifurahie siku yako, detective.
Kiukweli bosi, bado tunafuatilia, lakini na imani kila kitu kitakuja kwa sawa.
Okay, unaweza ukaenda.
Asante.
Thank you.
Naam bosi.
Unajua sijaifanya vitu vyangu kwa miamko, huwa vinakuwa na maana. Jana usiku nimepigiwa simu na nimetishiwa kwamba asipopatikana Madu Mke wangu na mdogo wangu wote watauawa.
Inawezekanaje bosi?
Ndio hivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba kila hatua ninayopiga niko makini. Unavyoonyesha kwamba hauamini hatua ninazofanya ni kama unanitukana vile, na hilo sihitaji litokee tena.
Lakini bosi,
Hakuna lakini.
Sawa.
Okay, unaweza kwenda.
Jumba kubwa kama ile, hata juice kwenye friji hamna. Nategemea utamreplace mtu na hata juice hujui kutengeneza.
Who the hell are you?
Agnes. Agnes. Nataka kumreplace Malaika. Hata juice hujui kutengeneza. Okay, I'll be straight to the point. Namtaka Mdachi. Na wewe utanipa Mdachi. Una option hizi mbili tu. Ya kwanza, unipe Mdachi kirahisi, utaishi salama. Ya pili, utakufa. Kwanza, breaking news. Madu ameshakufa. Kwa hiyo Witi na Malaika lazima watakufa. Na itakuwa pinned on you. Polisi watakufuata wewe, Mdachi naye atakuwa juu yako. Chaguo ni kwako. Nitafuata jibu langu.
Nasubiri tu maelekezo ya hatua inayofuata.
Unayo ushamweka mkononi
kabisa. Yupo hapa.
Naona ushahidi wa kuwafunga.
Nisikilize. Nenda nyumbani.
See you around, beautiful.
What nonsense.
Na kwa hili swala nitalifanyia uchunguzi na nitahakikisha kabisa namtambua mtu ni nani.
Kazi ni ngumu. Jamaa upande wa pili ana taarifa nyingi sana kutuhusu.
Taarifa gani?
Za kila kitu tunachokifanya.
Vipi maandalizi ya Night to Shine?
Basi sisi inabidi tuwaone.
Jamii nyingi bado hazielewi, wengi wanaogopa, wengi wananyamaza.
Namaanisha jukumu letu sio kuwahurumia tu, ni kuwajengea mazingira ya kushinda muda wote.
Mlai, umesikiliza speech ya Mdachi?
Nisikilize nini? Upuzi mtupu ule. Yaani mimi nikakaa nikasikiliza ule upuzi mtupu.
Mlinde aishi leo na kesho.
Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki watoto wetu.
Phase 2 sasa inaweza ikaanza.